Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Yanga nafasi yao kufuzu robo finali iko straight. Nasema hivyo kwa sababu gani? Iko mikononi mwao. Unajua hamna hesabu rahisi kama wewe ndo muamuzi wa juu ya hatima yako. Hutegemei matokeo ya mechi nyingine ili kujua hatima yako. Nasema hivyo kwa sababu gani? Timu zote kwenye kundi lao la D zimeshacheza mbili, zimecheza mechi nne ambao ni wao pamoja na Medeama. Mbili zimecheza mechi tatu tatu. Hizi mbili hizi ni Wydad ni pamoja na CR Belouizdad. Kinara mpaka sasa ni Al Ahly na CR Belouizdad. Kinara mpaka sasa ni Al Ahly. Wao licha kucheza mechi tatu wana pointi 5, tofauti ya mabao GD ni chanya 3. Sawa? Haya, wa pili Yanga baada ya ushindi wa mabao 3-0, Yanga wamefikisha pointi 5 sawa na vinara Ahly. Tofauti ya mabao 0. Wanaofuatia ni Medeama. Wao wana pointi 4. Lakini tofauti ya mabao baada kupachikwa mabao 3-0 na Yanga ni zinakuwa hasi 5. Medeama hasi 5. Maana yake tofauti ya kufunga na kufungwa. Lakini wa mwisho ni CR Belouizdad. Wao wana pointi 4, tofauti ya mabao ni chanya 2, lakini wako mkiani kwa sababu CR Belouizdad waliwafunga Medeama waliwafunga CR Belouizdad. Kwenye kanuni za CAF, pindi pointi zenu zikilingana, cha kwanza kinachoangaliwa sio tofauti ya mabao GD kama ilivyo katika ligi mbalimbali. Kwa mfano ligi kuu Tanzania bara, mkilingana pointi, kinachoangaliwa ni GD, tofauti ya mabao, mabao uliofunga na mabao ulioruhusu. Mwenye tofauti kubwa ndo anakuwa juu kuliko mwingine. Sisi tunaelewana vizuri. Lakini kwenye michuano ya CAF, ya klabu na michuano ya mataifa, pindi mnapolingana, kinachoangaliwa cha kwanza ni head to head, mlivyokutana, nani alikuwa mbabe. Hii hata La Liga, ligi kuu ya Spain wanaangalia utaratibu huu, tofauti na ligi kuu ya England. Ligi kuu ya England nimeongezea tu hapa, ni kama kwetu, tofauti ya mabao ndio inaangaliwa kwanza baada ya pointi kulingana. Lakini La Liga, ligi kuu ya Spain, mkilingana point wanaangalia mlipokutana nyinyi mliolingana, nani alikuwa na matokeo bora. Sasa kwenye CAF hivyo hivyo, hawa Medeama na CR Belouizdad wote wana pointi 4-4. Walipokutana nani kinara mpaka sasa? Ni Medeama, kwa sababu waliwafunga CR Belouizdad 2-1. Ndio maana Medeama watatu, CR Belouizdad wako mkiani licha kwamba wote wana pointi 4. Sasa nafasi Yanga iko wapi? Nasema iko wazi kwa sababu ipo mikononi mwao. Wanaweza kufaulu kwenda robo finali kwa uwezo wao wenyewe, wakishindwa ni kwa uwezo wao wenyewe na sio kutegemea matokeo ya timu nyingine. Kivipi? Yanga sio na pointi 5. Wakishinda mechi mbili zilizosalia ambazo watacheza dhidi ya nani? Watacheza dhidi ya CR Belouizdad itakayokuja kwa Mkapa, watacheza dhidi ya Ahly, wao watakwenda Misri kwenda kucheza na Ahly. Wakishinda zote wana pointi 11. Kwa hiyo ni hatima iko mikononi mwao. Lakini haijafikia kusema kwamba wafunge hawa alafu Al Ahly wakicheza na CR Belouizdad tuombee. Maki hapo watu wanasema sasa hivi hawa wakicheza hawa at least watoe sare, sio? Wakitoa sare kwa hiyo Yanga hapana. Wakitoa sare kwa mfano CR Belouizdad na Ahly, Yanga inakuwa ya tatu. Kwa sababu gani? Ahly wana pointi 5. Wakitoa sare kwa mfano kutano, wanakuwa na pointi ngapi? 6. 6 wanaenda juu zaidi. Sasa hivi wako juu kwa sababu wana pointi 5 kama Yanga, lakini wao wana tofauti ya mabao nzuri kuliko Yanga. Na hatujaangalia head to head kwa sababu head to head ya Ahly na Yanga haijatoa mshindi. Si wametoka sare 1-1, sio? Kwa hiyo Ahly wako juu hapa sasa, pointi sawa na Yanga. Kwa hiyo wakitoa sare watakuwa na pointi 6, wanazidi kuwa juu. Wakati CR Belouizdad wakitoa sare watafikisha pointi ngapi? 5. Si ndio? Wakifikisha pointi 5, tukumbuke CR Belouizdad walipocheza na Yanga, nani kamfunga mwenzake? Ni Yanga, wamefungwa 3-0. Kwa hiyo CR Belouizdad watakuwa juu ya Yanga licha kwamba wote watakuwa na pointi 5-5. Nadhani imeeleweka. Haya, akishinda Ahly anaendelea kupaa juu kutoka pointi 5 atakuwa na pointi 8, ya pili itakuwa Yanga pointi 5, ya tatu itaendelea kuwa nani? Medeama pointi 4, ya mkiani itabaki kwa CR Belouizdad pointi 4. Upo. Haya, Msingi, ndio maana narudi tena, ni kwamba Yanga ishinde mechi zake basi. Masuala ya nani kamfunga nani ametoa sare haiwahusu, hiyo sio habari yao, hawapasi kufikiria, wafikirie ya kwao, ndio msingi wa mafanikio. CR Belouizdad wakija kwa Mkapa wanao uwezo kukalishwa kama Yanga wataendelea kuonyesha kiwango walichoonyesha, sio tu na Medeama, hata wakicheza kwa kiwango kama walichocheza dhidi ya CR Belouizdad kule Algeria kwa Mkapa, wanao uwezo kupata matokeo. Tukumbuke yale matokeo 3-0 ni against the play. Yanga waliupiga mwingi mno, makosa madogo madogo, hususan katika kujilinda kwenye nyakati sahihi, katika kuongeza idadi ya watu sahihi wakati wanaposhambuliwa mashambulizi ya kushtukiza, na hususan katika zile dying moments, katika nyakati ambazo mechi inaenda kusimamishwa ama mapumziko au mechi kumalizika dakika 90. Zile ziliwadhuru wakaruhusu mabao mawili, dakika 45 plus or minus 2, dakika 90 plus. Tulizungumza hapa na mshikaji wako, swaiba wako, wekimeti mwenzio, mfanyakazi mwenzako wa J&R Mtita, nazungumzia Papa Clinton, sio? Tulisema Yanga huo, I mean CR Belouizdad huwa wanafunga mabao katika dakika 45 plus or minus 2 na dakika 90 plus. Yanga wakaenda wakafungwa hivyo hivyo mabao mawili. Wakifanyia kazi hayo mambo madogo madogo, maana yake walikuwa na uwezo kupata matokeo, kwa sababu mechi ile Yanga walipiga mashuti manne ya kulenga lango. Wenyeji CR Belouizdad walipiga mashuti matatu ya kulenga lango. Manne ya kulenga lango ya Yanga yote yalichezwa na kipa wa CR Belouizdad. Matatu ya kulenga lango ya CR Belouizdad yote yalimpita golikipa Metacha Mnata wa Yanga, sio? Sasa wakija kwa Mkapa, Yanga bila shaka watafanyia kazi hizi kasoro ndogo ndogo. Wakiupiga mpira kama waliocheza na CR Belouizdad wakati wanafungwa 3-0. Maana hapa mtazamaji wako atakuwa kama anielewelewi. Ukiondoa zile kasoro ndogo ndogo za kufungwa yale mabao ambayo nimetoka kuelezea, maana yake Yanga wanao uwezo kupata matokeo hata kwa kucheza vile vile walivyocheza dhidi ya CR Belouizdad. Kama wakicheza kama walivyocheza dhidi ya Al Ahly, sio tu watawafunga, watawafunga kwa idadi nzuri ya mabao. Lakini hii zote ni assumptions, ni mambo ya kufikirika. Watakapokuja na kucheza ndio itatoa picha ya jumla ya nini cha kufanya. Mechi ugenini dhidi ya Al Ahly. Siku hizi soka liko wazi, aliyejipanga vizuri akawa njema anashinda popote. Tusikariri. Nakupa hiyo kwa sababu gani? Mifano iko mingi. Hivi nani alijua kwa mfano timu inaitwa Jwaneng Galaxy katika kundi B ambalo wapo watani wa jadi wa Yanga, Simba, wanaenda kumfunga Wydad, timu namba 2 kwa ubora barani Afrika, mwana fainali wa AFL, michuano mipya ya ligi ya soka barani Afrika, ambaye ni mwana fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, ambaye ni bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu kabla msimu uliopita, anaenda kufungwa na timu inaitwa Jwaneng Galaxy ya Botswana kule kwenye ngoma na miziki ya makilikili ugenini, yani anafungwa kwao bao 1-0. Jwaneng Galaxy sio kwa kuwavunjia heshima, hawamo katika timu bora 20 barani Afrika, wanaenda kuifunga Wydad kwao 1-0. Ni kwa sababu soka la sasa barani Afrika tunazidi kupiga hatua, aliyejipanga vizuri anashinda popote. Simba walikwenda kucheza kwa Jwaneng, si ugenini, bila bila. Msimu kabla msimu uliopita Simba waliwahi kwenda kwa Jwaneng wakashinda 2-2. Halafu kwao wakafungwa 3-1. Si unakumbuka vizuri? Kwa hiyo kujipanga kwako tu. Angalia Yanga. Yanga walikwenda katika fainali yao kombe la shirikisho. Yanga hii inatolea mfano. Nyumbani kwa Mkapa walicheza dhidi ya nani? USM Alger. Walifungwa 2-1. Si kwao. Walipoenda ugenini walicheza na USM Alger. Wakashinda 1-0. Kwa hiyo vice versa. Wameshinda away, wamefungwa nyumbani. Lakini Yanga yenyewe ukiangalia kwa ujumla msimu uliopita katika michuano yote ya klabu ya CAF, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, msimu uliopita 22-23, timu iliongoza kuwa na matokeo bora katika michuano ya CAF. Namba 1 ilikuwa Yanga. Kwa sababu gani? Mechi 12. Kuanzia 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali, 2 nusu finali, 2 finali. Yanga walikuwa na matokeo bora kuliko timu zote zilizoshiriki michuano ya klabu ya CAF kuanzia hatua ya makundi. Kwa sababu katika mechi 12 walishinda 8, wakatoa sare mechi 2, wakafungwa mechi 2. Performance ikawa asilimia 72.222, around asilimia 72. Ni kwa sababu katika mechi hizo pia Yanga ndio walioongoza kwa kupata matokeo bora ugenini. Mechi za ugenini zilikuwa 6. Katika mechi za ugenini 6, Yanga walishinda 4, walitoa sare mechi 1, wakafungwa mechi 1. Kwa kukumbushia, walifungwa 2-2 dhidi ya US Monastir. Nazungumzia kombe la shirikisho msimu uliopita, hatua ya makundi. Wakatoa sare 1-1 dhidi ya nani? Dhidi ya Real Bamako. Tena mpaka dakika 90 kwenye ubao Yanga walikuwa wanaongoza 1-0. Mpira wa kutenga kona, wakasawazisha bao Real Bamako kwa bao limefungwa na Emily Kone dakika ya 90 plus, ikawa 1-1. Zilizobaki zote za ugenini walishinda Yanga. Waliwafunga TP Mazembe 1-0 Lubumbashi, waliwafunga Rivers United 2-0 kule Nigeria, wakawafunga Marumo Gallants 2-1 kwenye uwanja wa Royal Bafokeng kule Afrika Kusini, wakawafunga USM Alger 1-0 kwao Algeria. Kwa hiyo Yanga ugenini ni wazuri sana kwa msimu uliopita, na ndio walikuwa namba 1 kwa kupata matokeo bora ugenini kuliko timu zote zilizoshiriki michuano ya klabu ya CAF, sio tu kombe la shirikisho, mpaka ligi ya mabingwa. Timu iliyopata matokeo bora zaidi ugenini ni Yanga. Lakini matokeo ya nyumbani, Yanga nyumbani mechi 6 kuanzia hatua ya makundi ilishinda 4, ikafungwa 1, iliyofungwa 2-1 katika fainali na USM Alger, ikatoa suluhu 1 na Rivers United. Kwa nini ilikuwa suluhu? Walishashinda ugenini 2-0, nyumbani wakacheza kimbinu kuhakikisha wanalinda ushindi wao, mechi ikaisha 0-0. Kwa hiyo Yanga ni wazoefu kwa matokeo mazuri ya ugenini. Wakienda kucheza dhidi ya Ahly wanao uwezo wa kuambulia chochote ikiwamo kushinda, itategemea wameamkaje na wanacheza vipi. CR Belouizdad juzi tu hapa walitoka kucheza na Ahly kule Misri, mechi ilisha 0-0. Kwa hiyo CR Belouizdad wameonyesha kumbe matokeo yanawezekana kule. Watani zao wa jadi Simba walitoka kucheza mechi ya pili ya michuano ya AFL kwa Mkapa ilikuwa 2-2. Wameenda kule Misri. Ukilinganisha namna walivyocheza Simba watani zao wa jadi Yanga kwa Mkapa na walivyocheza kwenye uwanja wa Cairo International, Simba walicheza vizuri zaidi kule Misri na pengine wangeweza kushinda kama si kujisahau tu baada ya kufunga goli alafu likarudi kwa makosa ambayo yalikuwa yanaepukika, kama unakumbuka vizuri. Yani baada Ali Malui kamaliza kapiga set, kapiga cutback pass ikafungwa na Kahraba. Walikuwa wanaongoza wao 1-0 kama unakumbuka vizuri, mechi ilisha 1-1. Ni dhidi ya nani? Hawa Al Ahly. Kwa hiyo ni swala kujipanga mapema, kudumisha viwango vya wachezaji, kuzingatia mpango kazi wa Mwalimu Gamondi, kucheza ugenini, naamini wanaweza kufanya vizuri huko huko Misri. CR Belouizdad nimeshatoka kueleza. Kwa hiyo nafasi ya Yanga kufuzu hatua ya robo finali ipo mikononi mwao, wala haitegemei matokeo ya timu nyingine. Wao wakishinda mechi zao wanafuzu moja kwa moja.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.